Kuna ng'ombe aliyeugua hapa juzi kati, nilipambana naye sana kwa kumpambania namna ya dawa, lakini nikapoteza ng'ombe wangu ambaye aliyekuwa ananiingiza faida ya maziwa kwa siku, anaweza kaleta lita 5 4, unaona. Lakini ugonjwa ule nikashindwa kuelewa kwa sababu mimi sio daktari na hatupatwi na madaktari kutembelewa. Unakuta ng'ombe labda anaanza ulaji wake unakuwa wa shida, anapiga chafya, wakati mwingine unakuta labda anazorofika tu. Sasa wewe kwa kuwa sio mtaalamu unabaki unajiuliza kwamba huu ni ugonjwa gani, unaanza kuganga tu. Ukifika kwenye wauza madawa na wewe kwambia au ugonjwa kachome sindano hii au kafanye hivi, kwa sababu kutokuwa na uzoefu sasa wa madaktari kututembelea wa mifugo. Lakini juu ya ugonjwa ule dalili yake, kwa mfano ng'ombe aliyekufa alikuwa anakojoa maji tu kabisa, maji kabisa, hakuna kusema kwamba baki nijiulize kwamba ugonjwa gani, kuogesha na ogesha, unaona. Kwa hiyo sasa kwa ugonjwa ambao unaojitokeza sisi kwa kweli hatuwezi kujua ni ugonjwa gani.
Yeah. Lakini huo ugonjwa upo kwa mifugo, na mifugo hiyo huo ugonjwa una maambukizi. Ng'ombe zinaweza kwenda kunywea kwenye lambo moja, utakuta wengine wenye ugonjwa kama huo itabidi waambukize na wengine. Kwa usalama zaidi, wengine wana mabomba yao, unaona, wananywesha kwa kundi lake tu. Huo ugonjwa si rahisi kuwapata. Huo ugonjwa upo.
Akianza kuugua unashtukia anashindwa kuchunga majani. Yaani anaanza polepole kama vile achungi, anachunga, unaona. Mwisho wa siku utachukua dawa, unaleta dawa hii na nyingine, lakini hawaponi.
Swala la afya ya mifugo, najua sasa hivi ndani ya manispaa yetu kuna ugonjwa mkubwa wa ng'ombe ambao unaendelea, wa mapafu ya ng'ombe, na maeneo mbalimbali ng'ombe wanakufa sana, hususan kwenye kata yangu kuna ugonjwa ambao unasumbua sana, na wataalamu wamehusika kujaribu kuanza kufuatilia hili jambo, na hata daktari wa wilaya wa mifugo amefanya hivyo mpaka wakachinja na ng'ombe wakachukua sampuli.
Ndio maana hatupati majibu ya sampuli. Kwa hiyo niombe, kwa sababu na DC yuko hapa na mtu ametoka kwa rasi, watusaidie kusukuma jambo hili. Ng'ombe wanakufa kweli na hatujapata dawa ni nini na tatizo ni nini, na wale ambao wanahitajika wapime watuletee majibu na dawa ni ipi, hawafanyi hivyo.
Kwamba hili litafanyiwa kazi na majibu yatapatikana haraka. Wananchi hawawezi kuwa wahanga wa mahusiano ya watendaji. Hakuna namna yoyote ambapo mwananchi anatakiwa kuwa muhanga wa mahusiano ya watendaji. Mwananchi ni haki yake kuhudumiwa kwa kiwango kinachokidhi, na ndivyo tunavyosisitiza na mamlaka zote za usimamizi wa nchi yetu. Kwa hiyo hii ni